Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kadiri unavyowekeza kumfurahisha, ndio kadiri anavyowekeza kuuharibu moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hana chembe hata moja ya kuona uthamani, ya kuona uzuri, ya kuona wema, lakini wewe ndani yako kuna package ya kila wema. Kwa hiyo kuna mtu ambaye amewekwa kuhakikisha anaharibu, anavuruga, anavunja kila wema na uzuri wa Mungu ulio ndani yako. Wanadamu watatufukuza, wanadamu watatukataa, wanadamu wanaangalia faida kwetu, lakini Bwana anatuhurumia, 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 anatuhurumia.
Kuzungumza na Mungu ama tunaenda kuwasiliana na Mungu. Kwa tunaenda kualika uwepo wa Mungu ukapate kuwa pamoja nasi. Isiwe ni kwamba tumekuja tusipokee bariki yetu.
Katikati ya ibada ya mahali hapa na katikati ya mahali hapa ni milele uzima. Hatunaamini ya kwamba Bwana haupo na unapatikana. Achilia neema yako, achilia nasi Bwana, achilia uwezo wako, aupatane nasi mahali hapa Yesu, ukapafanye kuwa ni makutano yako pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu. Roho za vizuizi tunazikataa katika jina la Yesu. Ninaachilia uwezo wako ukatendee Bwana, Roho Mtakatifu wako akatuhudumie katika saa hii Bwana, Anasema Samueli wa pili sura ya 24 kumradhi, mstari ule wa 10 na kuendelea. Nasoma mistari kadhaa pale chini, alafu tutaingia kuimba wimbo namba 9, Yesu kwetu ni rafiki. Wimbo namba 9, Yesu kwetu ni rafiki. Anasema ndipo moyo wake Daudi ukachoma baada ya kuwahesabu watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya. Lakini sasa, e Bwana, ninakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya kwa upumbavu. Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, nimekuwekea mambo matatu katika haya, uchague moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani umrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hadi wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika akanyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu. Bwana akagairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuwaharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alimzingua Mungu. Alipomzingua Mungu, Mungu akamwambia, ninakupa adhabu tatu, uchague moja. Daudi akasema, heri niangukie mkononi mwa Mungu, kwa sababu mkononi mwa Mungu kuna rehema. Apewe sifa Yesu, kwamba Mungu atakuja kunipiga kwa tauni, lakini kwa moyo wake atanirehemu. Na kutia moyo, na kutia moyo. Heri kukaa nyumbani mwa Bwana hata kama una makosa. Apewe sifa Yesu. Hata kama tuna madhaifu, kwa Bwana hatutatoka. Hata kama tuna makosa, kwa Bwana hatutatoka. Heri tuangukie humo, kwa sababu humo kwa Mungu kuna rehema. Ukitoka watakuua. Udhaifu hauishii hapo ndani. Ukitoka nje wataumagnify, watakuua. Daudi alijua akipewa mikononi mwa adui zake watamuua. Akipigwa ile njaa ambayo anatumwa shetani watamuua. Akasema heri niangukie mikononi mwa Mungu. Na sisi tunachagua Yesu rafiki yetu kwa kuimba wimbo namba 9 na beti hizo kadhaa. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki, mwambiwa atabia. Yesu Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Na tumeendelea kujifunza. Sasa katika kipengele ambacho tumekiangalia jana, tulianza kuthibitisha kwamba Yesu yeye alikuwa anafanya vitu kwa ajili ya Baba yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa ni kielelezo cha msingi sana kuhakikisha sisi tunafanya kama Mungu anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako uwe imitation ya Mungu. Mwambie tena uwe imitation ya Mungu. Mwambie tena uwe imitation ya Mungu. Mwambie anapokanyaga Mungu unakanyaga wewe. Anachosema Mungu unasema wewe. Anapokwenda Mungu unakwenda wewe. Anachochagua Mungu unachagua wewe. Anachopenda Mungu unapenda wewe. Mwambie jirani, wewe ni tafsiri ya moyo wa Mungu. Wewe ni tafsiri ya mwelekeo wa Mungu. Mwambie wewe ni tafsiri ya uzuri wa Mungu. Wewe ni tafsiri ya wema wa Mungu. Mwambie wewe imitation ya Mungu. Wewe imitation ya Mungu. Haleluya, haleluya. Apewe sifa Yesu. Na hiyo ndiyo inayoendelea kutupa thamani, inayoendelea kutupa value mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatamani kuyatimiza mapenzi yake duniani kama ilivyo mbinguni. Anamtumia nani? Anakutumia wewe. Apewe sifa Yesu. Nilisema tutaangalia mistari mingi kidogo kama nilivyokuahidi jana. Tuendelee tena kitabu, si kama nilikitaja jana au la, Yohana sura ya 5 mstari wa 30. Na nilisema tutasoma Yohana tu. Yohana sura ya 5 mstari wa 30. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake ya aliyenipeleka. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja siku ya leo. Kuna jambo moja ambalo nilikuwa nazungumza na yule mtu. Ni mtu mmoja ambaye amekata tamaa kabisa kuhusu mahusiano na ndoa. Amekata tamaa, ukimtazama hivi huwezi kumshauri chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Amechoka kabisa, yani amechoka. Nikajisikia kumwambia neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tuna responsibilities ambazo Mungu ametupa tunazopaswa kuzibeba kwenye mioyo yetu kwa ustawi wetu na wale ambao Mungu ametupa mikononi mwetu, lakini maisha yetu na mitazamo na akili zetu tukimwelekea Mungu kwa utukufu wake, kwa sababu investment ya kufanya, kwa sababu wanadamu wanafanya, mioyo ya wanadamu wakati mwingine imebeba hali ya kukatisha tamaa kabisa, kuhakikisha ya kwamba hakuna kusudi la Mungu kwenye moyo wako linaloweza kusimama kwa hatua mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kadiri unavyowekeza kumfurahisha, ndio kadiri anavyowekeza kuuharibu moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hana chembe hata moja ya kuona uthamani, ya kuona uzuri, ya kuona wema, lakini wewe ndani yako kuna package ya kila wema. Kwa hiyo kuna mtu ambaye amewekwa kuhakikisha anaharibu, anavuruga, anavunja kila wema na uzuri wa Mungu ulio ndani yako. Natamani kufanya kwa kujibu wema wao.
Wanauharibu moyo wako kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana unapaswa kujifunza vizuri sana kumwendea Mungu ukiwa totally full, ili anachokueleza Mungu ufanye ndicho utakachokifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu usalama wa mtu uko kwenye akili yake ikiwa katika utulivu na njema. Maumivu yakimpiga yanaharibu akili, huyu mtu kupona ni kazi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani ili aharibu mtu vizuri, anauvuruga moyo wake. Shetani akishavuruga moyo, moyo ukachanganyikiwa, akili ikavurugwa, ni ngumu kupata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kuamini, unaamini kile ambacho moyo umekikubali. Na ndio maana hata mafundisho ya ndoa yaliyo ajabu na ya kipumbavu hayakosi wateja. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu katika mahusiano akili ishavurugwa. Unapomwambia jambo la kipumbavu kana kwamba ndio jambo la maana, moyo utauelekea huo kwa sababu sawasawa na maumivu yake, na anaweza akaamini kumpita aliyesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha upumbavu kinachomsukuma kufata ule upumbavu ni kwa sababu akili imeharibika, hata uwezo wa kuchambua na kung'amua haiwezekani tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukikutana na mtu ambaye ameumia, usimnyoshe kidole kwamba amekosea tena. Jina la Bwana libarikiwe. Unakutana na mtu ambaye amevurugwa, unajitahidi usinyoshe kidole kwamba ana makosa, unajitahidi kunyamaza, kumwacha, huenda atapona, utamwambia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akiwa ameumia na unapokuja kumrudishia tena, maana yake unakuja kutibua kidonda ambacho kimeshaumia. Ni muhimu sana sisi kutembea kwenye makusudi na mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa watu wanafikiri hili somo ni kwa ajili ya mission, na kuhakikishia hili somo ni kwa usalama wa moyo wako sana kuliko hata mission unayoiendea. Hili neno ni kwa ajili yako sana kuliko hata mawazo ulionayo. After all, ni kitu kizuri sana kukaa nacho kwenye maisha, kumkabidhi Mungu moyo wako. Hapa tumeangalia mambo machache tu hapa. Mfano katika wimbo tuliouimba, tumeangalia kitabu cha Samueli ile wa pili sura ya 24 mstari wa 10, nafikiri tumeishia wa 14 wa 15 pale. Unagundua kilichotokea ni kwamba Daudi anajua kweli mimi Mungu nimemharibia mambo na Mungu amekusudia kuniadhibu, na katika adhabu alizonipa hizi mbili hawa wataniua. Hizi mbili hawa wataniua, hawa sitabaki. Lakini at least kwa Mungu huku anaweza akanipiga, lakini Mungu atanifikiria. Na kweli Mungu akapiga siku ya kwanza, siku ya pili akamwambia malaika, hapana, usiendelee. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana rehema. Jina la Bwana libarikiwe. Kabidhi Mungu moyo wako. Na ndiposa neno la Mungu linasema hazina yako ilipo ndipo ulipo na moyo wako. Sasa watu wengi wanafikiri hazina ni pesa tu. No, hazina ni pamoja na mambo yote unayoyapenda. Niliwahi kuambia hapa, imagine mtu unampenda awe mwenza wako wa maisha hapo baadaye, kwa maamuzi yake na kwa akili yake kabisa, lakini pia kwa maamuzi yake na kwa akili yake akaamua kukuacha wewe, unachanganyikiwa. Wewe mbona unaingilia maamuzi ya wenzio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unagundua kwamba sehemu ya moyo wako iko kwake. Hatakiwi tu kujibu anavyojisikia, hatakiwi tu kwenda anapojisikia, hatakiwi tu kukataa anavyojisikia kukataa. Hapana. Bwana asifiwe. Kweli ni akili yake, ni moyo wake, ni maamuzi yake, yuko huru kufanya anachokifanya, lakini atufikirie na sisi. Kwa nini? Kwa sababu sehemu ya mioyo yetu iko kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kuna watu hapa Hamtakiwi kujiombea sana, kwa sababu mkijiombea nyinyi wenyewe mko salama. Waombeeni watu ambao wana sehemu ya mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninakuhakikishia bangi anavuta yeye, unachanganyikiwa wewe. Yesu wangu, Jose ameanza lini bangi? Vipi ndo Jose huyo ni? Unachanganyikiwa kabisa. Anayevuta bangi si Jose. Kinachokuuma wewe ni nini? Wewe Jose usivutishe bangi moyo wa mwenzio bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatumpi Mungu moyo kwa sababu tu tunaenda kuhubiri Injili na vitu. No, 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 no. Tunampa Mungu mioyo yetu atuhakikishie usalama hata kwa wale tunaowapenda. Mungu amgeuze Jose awe mjumbe wa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hicho ndicho tunachokitafuta. Maana kuna watu wengine wakijitazama wao wako salama. Haya, unayempenda. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwanza ndo anapanda pikipiki, anainua mguu, anaenda hivi, anaenda hivi. Sema Mungu wangu, Jose ana shida gani? Unatamani kumwelekeza jinsi ya kukaa kwenye pikipiki. Jose, ukikaa kwenye pikipiki kaa hivi. Kwa nini? Kwa sababu anaporusharusha miguu na wewe unakuwa upo pale. Yaani ule sio tu mguu wa Jose, ni pamoja na mguu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Usalama wetu kukabidhi Mungu njia zetu. Anapoweka Mungu ndipo tunapoweka, anapoelekea Mungu. Mungu atupe hiyo neema katika jina la Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 28 na wa 29. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba anifundishavyo, kama Baba anavyonifundisha ndivyo ninavyonena. Nawaambia ukweli kabisa ya kwamba mimi sifanyi kwa nafsi yangu, vile Baba anavyofanya ndivyo ninavyofanya, vile Mungu anafanya ndivyo ninavyofanya. Apewe sifa Yesu. Mstari wa 29, naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Jina la Bwana libarikiwe. Shida yampendezayo Mungu, mnafikiri tu ni kuto kuvuta bangi, kuto kufanya uzinzi, kuto kufanya. Amna bwana. Kufanya yampendezayo ni pamoja na kushika anachokwambia shika, na kukanyaga anapokuambia hapa ndio pa kukanyaga, kuenenda anapokuambia tuenende. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho ndio kiwango na level ambazo Mungu anaziweka kwetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuko kwa kusudi lake. Apewe sifa Yesu. Yohana sura ya 6 mstari wa 38. Nakutia moyo kasome kitabu cha Yohana kama utaweza. Apewe sifa Yesu. Umeona ninavyokupa mistari kwenye kitabu kimoja tu, si hata inafika mingapi. Yohana 6:38 anasema hivi, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Mwambie jirani yako, wewe ni misheni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika kila sekunde, katika kila saa, katika kila dakika, juu ya kila mtu Mungu ana jambo lake kwa mtu huyo. Kwa hiyo investment ya Mungu iko hapa UDOM kwa watu wote, kwa vijana wote. Mission ya Mungu iko kwa watu wote, kwa vijana wakati wote.
Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza ndani yetu kuwa na neema ya kufanya kile Mungu anataka tufanye. Jina la Bwana libarikiwe. Apewe sifa Yesu. Hii ni eneo muhimu sana, na ninakutia moyo katika jina la Yesu. Mungu akupe neema juu ya jambo hili na Mungu akufanikishe katika hili katika jina la Yesu. Tusogee hatua nyingine kidogo, tuangalie namna ya kufanya ili kulitafuta kusudi la Mungu. Namna ya kufanya ili kulitafuta kusudi la Mungu. Nilikuahidi jana nitakupa mistari kadhaa ya namna Yesu alivyofanya, namna Yesu alivyofanya ili kuhakikisha anatembea na kusudi la Mungu. Sasa kabla tujaingia hiyo namna ya kufanya, natamani tuliangalie hili kwa sehemu kidogo. Angalie mistari michache kidogo. Kitabu kile cha Marko sura ya kwanza mstari ule wa 35. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Anasema hivi: hata alfajiri na mapema sana akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Akatoka akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Tuende mistari inayofuata 36 mpaka 38, itaendelea nasema, Simoni na wenzie wakamtafuta, nao walipomwona wakamwambia, Bwana, watu wote wanakutafuta. 38, akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe Yesu ametoka, amemaliza huduma yake kwa siku. Alipomaliza anarudi magotini pa Bwana. Nilisema tunaposema kuomba inatuchanganya sana, tuweke neno lingine. Anaingia kuwasiliana na Mungu. Kwa hiyo akaenda mahali penye utulivu, akaingia akaanza kuwasiliana na Mungu, anazungumza na Mungu. Huko nje kuna umati, huko nje kuna watu kibao wanamtafuta, na wajumbe wake akina Petro wanamtafuta. Walipomwona wakamwambia, mzee, hapo nje kuna nyomi la maana, watu wanakutafuta. Anawaambia, no, nilivyotokea hivi si kwa ajili ya hao, hivi nimetokea kwa ajili ya vijiji vilivyo jirani. Kwa sababu hiyo tunaelekea huko. Huo umati achana nao, kitakachowapata sijui, lakini saa hii sio saa ya kuwa nao, ni saa ya kuwa na Bwana mahali alikonituma kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haendi kwa presha ya watu, haendi kwa viewers wengi, haendi kwa sababu watu wananao, anaenda kwa sababu hiyo Bwana amemwelekeza huko ndiko kwa kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unagundua kwamba watu kweli ni wengi, lakini katika mawasiliano aliyotoka kufanya yamemweleza kwamba hiyo sio saa ya kuwa nao watu. Mtu wa mission ya Mungu. Mungu nijalie hii neema katika jina la Yesu. Mungu akujalie hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu akujalie hiyo neema katika jina la Yesu. Naye inawezekana unapojifunza kumkabidhi Mungu moyo. Apewe sifa Yesu. Tuangalie kitabu kingine, Luka sura ile ya 5. Luka sura ile ya 5 mstari wa 15.
16. Luka 5:15 na 16. Lakini habari zake zikazidi kuenea, anazidi kuwa star. Wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Nyomi anaiona ile pale mbele, watu kibao wagonjwa wamekuja kuponywa magonjwa yao. Yesu asivyo na huruma, Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Unagundua kwamba kweli watu ni wengi wananisubiri, na mimi nimeshakuwa star, nyomi lipo la kutosha, lakini huu muda sio muda wa mimi na wao. Ni kiwango cha hali ya juu sana cha kuusurrender moyo kwa Bwana. Sasa huu muda kweli kabisa, hii nyomi sina maelekezo nayo, sio tu sina maelekezo nayo, lakini huu muda ni wa kuomba. Kwa Yesu akaacha wale watu, akawakimbia, akaenda kutaka maelekezo kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Such investment in your heart. Mtumishi wa Mungu, fanya mazoezi, fanya mazoezi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sio wewe kwenye kwaya niko peke yangu nikaona nisije. Unaona, na sona sare haujapenda, unaacha kwaya. Yaani moyo sio umempa nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani huo moyo hata sijui umempa nani. Kwa sababu imagine mtu anaimba kwaya, unapomwona ni kama kwa moyo wa dhati, lakini trust me, wakishona sare ambayo haipendi anaacha. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio uje ukute kabisa kwamba kuna kwaya ambayo wanavaa sare na nywele kichwani ziko sare na mishono ya gauni kama ni nguva, wote nguva. Unajua kuna mwanamke mmoja hapo kafa kabisa. Wamama sijui wana shida gani? Mungu sijui mnampaga moyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bora tukubaliane rangi, lakini kila mtu mshono wake. Sasa tunatofautiana shape, tunatofautiana vichwa, tunatofautiana nini? Vichwa vingine hata akili ya vina ndio vinataka vipendeze. Na nilikuwa naruhusiwa kupendeza kulingana na akili ulizonazo. Yaani mlikuwa hata mna vipara. Kwa sababu hata sifa tu ya kuwa na nywele zozote zile hauna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimegharamia 300,000 imelala hapo kichwani. Kiangalie kichwa chenyewe sasa. Bwana asifiwe. Kwanza hata kwenye mazoezi ya kwaya akiji kinasumbua, sauti mbovu, lakini kichwa kilivyogharamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotamani tumpe moyo, ndani yake anaangalia vitu vingi sana. Apewe sifa Bwana Yesu. Apewe sifa Bwana Yesu. Tuangalie kitabu kingine. Kitabu kingine. Tuangalie kitabu kingine kile cha kitabu kile.
Cha Luka sura ya 40, sura ya 4 mstari wa 42. Luka sura ya 4 mstari ule wa 42. Tunasema hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Mkutano wakawa wakimtafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Nalitaka lile neno hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Kufanya nini? Kuzungumza na Mungu. Na ndio maana natamani, mimi niko kwenye mazoezi, natamani niwe na enjoy maombi, natamani sana niwe na enjoy kuomba. Let me, yani iwe kama naenda kugonga msosi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Once nikifika hiyo level, I know maisha yangu yatakuwa tofauti sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ufeel your pride. Sasa kuna mtu akienda kuomba anawaambia mpaka watu, anatoa na ushuhuda, yani anahisi ni mtu aliyejitolea, yani anajitolea kama mdogo wake Yesu. Unajua nilikuwa kuomba, nilipiga zile tatu kavu. Nilipiga sasa jamani. Msiniulize ulize, unajua niko mlimani mimi. Mlima gani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani enjoy, yani jisikie kufanya. Unafanya Mungu akupe hiyo neema kwa sababu unawasiliana na Mungu. Yaani kijana basi anaona yani wa mbele, yani wa mbele. Calm down my friend. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe level, akupe. Natamani ifike eneo ukaelewa hii kitu, utafurahia sana. Mpe Yesu maisha, mfanye rafiki, lugha yako na yeye iwe kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana. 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 Usinione niko hivi. Siku ya tatu leo kavu, bado nina nguvu. Blaza, endelea tu, bwana fresh tu, enjoy. Hivi Jose una shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa Jose, hiyo sisi tukupe nini yani? Sasa wewe tukupe mwenyekiti wake mwenyekiti sasa. Sasa yote kwani ndo nani? Kuna hicho cheo mwenyekiti, mwenyekiti uba kama simuoni. Mwenyekiti tukupe hicho cheo. Wewe na mwenyekiti wa mwenyekiti sasa. Yaani mtu amefunga hapo sasa wewe utakuwa mwenyekiti wa mwenyekiti. Na sisi tutakuwa askofu wa UDOM sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nachojaribu kukwambia, create a humble heart. Kamoyo fulani hivi, kazuri, kaunyenyekevu, kamoyo fulani ambako umemkabidhi Mungu, kamoyo kanakojitahidi kuhakikisha kila hatua ni sauti ya Mungu, kamoyo kanakoomba kakitembea, kanakoomba kakiwa kanakula, kamoyo kanakoomba kakiwa kanasoma, kamoyo kanakoomba kakiwa kanaongea na watu, kanaomba kakiwa chooni, kanaomba kakiwa kafeteria, kamoyo ambako kanaomba popote kanako na kana feel proud, kana enjoy kenyewe. Kwa sababu kuna watu hapa raha yao ya kuomba hainogi mpaka wengine wajue. Sasa nimefunga tatu kavu, ni siri yangu. Maana kama hainogi, kama kuna kitu kinapunguka kila Jose hapa. Bwana hii kitu cha pili, siku ya pili hii. Yesu una shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Hebu Jose, una shida gani? Bwana Yesu apewe sifa. Jose, kuna mahali ana tatizo. Tuangalie namna ya kufanya ili kulitafuta kusudi la Mungu, kulitafuta kusudi la Mungu, kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Ni jambo gani unaweza kulifanya? Tuanze kuangalia jambo la kwanza, uwe rafiki wa neno la Mungu. Let me speak this. Uwe rafiki wa neno la Mungu. Moja ya kitu ambacho Wakristo wengi tumekipoteza, yani ni namna ambavyo neno la Mungu linatuboa. Yani inakuwa inaboa, yani neno la Mungu linatuboa, yani linatuboa, yani mtu hata kubeba Biblia anaona aibu. Hivi unaelewa? Yani kusema kubeba Biblia, yani mimi ndo nitaonekana kama yudo, yani mimi ndo mlokole, yani mimi nitaonekana yani hata yule dada hata anaweza akanipita, yani Jose huyo. Taonekana mshamba, yani ile ladha ile tu sense ya kutopenda inatukata sana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ile nakwambia my friend, yani inachinja, yani inakata sana uhusiano. Kwa sababu yani how feel proud. Unaona? Yani hujihisi kama ni kitu kizuri, hujihisi kama it's a joyful, hujihisi kama ile tu feeling yako ya kwamba yani huu mdude huyu yani na matawi huyu yani hicho kitu kibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wengine yani mpaka app pia nao anaiweka kwenye box ili angalau mtu akishika Biblia asiione. Yani mpaka app mshikaji. Yani app ya kwenye simu mpaka app ya Bible. Naye kuna mtu anaona isikae hapa juu hapa, ikae huku kwenye archives huku, ikae archives. Alafu unakuja hapa kanisani, Yesu unazingua ujue. I see. Da. Kweli unaimba vizuri, hatuna shida. Lakini ile personal relation na kuna kitu kinakatika. Ina ladha, ina ladha sana unapo feel proud. Ina ladha sana unapojisikia kufurahia neno, unapojisikia kuenjoy neno, unapojisikia kulipenda neno la Mungu. Ina ladha sana mbele za Mungu. Libarikiwe jina la Bwana. Lakini ile ya kuona kama usiwe na hiyo sense. Kwa hiyo kabla hujaanza kufika mbali kumtafuta Mungu, kabla hujaanza kuonekana, anza kushindana na hizo hali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni neno, neno ni Mungu. Kupenda neno ni kumpenda Mungu, kumtii Mungu ni kutii alichokisema kwenye neno, kumheshimu Mungu ni kuiheshimu ahadi ya Mungu kwenye neno. Mungu ni neno, neno ni Mungu. Kulipenda neno ni kumpenda Mungu, kumpenda Mungu ni kupenda neno lake. Kama unamtii Mungu, unatii alichokisema. Mungu akamwambia Musa kwenye kitabu cha Hesabu, watu hawa watanidharau hata lini? Hata wasiniamini, ijapokuwa nimefanya mambo haya yote. Kwa hiyo kuna jambo ambalo wanaambiwa na Mungu hawaliamini. Mungu anahesabu hizo ni dharau. Sasa wewe sio tu hata kwenye hilo neno, yani hata lenye ulipendi. Hivi Jose ana matatizo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Jose utampa huduma gani?
Kitabu kile cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 105, Biblia inasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo namulikiwa kila ninakokwenda, kinachonimulikia ni neno la Mungu. Lakini Jose ameliweka kwenye archives. Apewe sifa Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo neno la Mungu halitakiwi kuwa kero, halitakiwi kuonekana mzigo, halitakiwi kuonekana ushamba. Neno la Mungu ni heshima ya thamani sana kwenye maisha yako. Neno ni taa, neno ni nuru, neno ni uzima. Kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Alafu anasema ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Libarikiwe jina la Bwana. Kitabu kile cha Zaburi sura ya kwanza, Zaburi sura ile ya kwanza mstari tu ule wa kwanza hadi ule wa tatu tunaofahamu sana. Anasema ili mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kinachofanikisha ni nini? Ni mtu kuwa na neema ya kulipenda neno la Mungu na kulipa nafasi ya kulitafakari usiku na mchana. Na ndio maana tafsiri nyepesi ya maombi ambayo huwa nawapa watu, nawaambia hivi, maombi ni zoezi la kulisoma neno, kulipenda na kuliamini. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu limebeba uponyaji, limebeba mapenzi ya Mungu, limebeba kile Mungu anachokitaka. Kwa kadiri unavyoliamini, ndio kadiri hiyo hiyo unayomwamini Mungu, na ndio kadiri hiyo hiyo nguvu za Mungu zinazidi kukaa kwako, na ndio kadiri hiyo hiyo unatembea katika nuru. Lakini msingi ni nini? Ni neno. Kwa hiyo kuomba sio tu kuongea maneno tu mengi mengi, kuchanganya Kiswahili na Kiingereza na nini. Simple ni kulipenda neno na kuliamini kwamba ni kweli. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hilo ni neno la Mungu. It's a prayer. Ni kumheshimu Mungu unapoamini kwamba neno hili la Mungu ni kweli wala hadanganyi. Sijui kama nimewahi kuambia hapa kipindi fulani, nikasema hivi, mtumishi wa Mungu Ibrahimu pamoja na mke wake Sara, kutoka kusoma kitabu cha Warumi ile sura ya 4, Warumi sura ya 4 mstari ule wa 18 hadi wa 22. Warumi sura ya 4 mstari wa 18 hadi ule wa 22. Warumi sura ya 4 18 hadi 22. Anasema naye aliamini kwa kutarajia siyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, Bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Alafu anasema huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. 22. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Mwamba amekaa kwenye eneo ambalo ni mzee, hawezi kupata mtoto. Mke wake ni mzee, hawezi kupata mtoto. Naturally katika utimamu wao kupata mtoto haipo. Lakini neno la Mungu linamwambia kwamba utapata mtoto. Kwa hiyo akaanza kushindana kuiamini ahadi ya Mungu. Anashindana na kile Mungu alichosema. Hiyo hali ya kushindana inaitwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa hali ya kawaida, kusema kweli, huwezi kupata mtoto, lakini shida aliyesema ni mwaminifu. Apewe sifa Yesu. Yaani kwa hali halisi, kwa kweli hutoboi, lakini aliyesema kwamba unatoboa ni mwaminifu. So your great investment ni kupambana kumwamini huyo mwaminifu ili atimize uaminifu kwako. Na kwa kadiri unavyojitahidi kupambana kumwamini huyo mwaminifu, Mungu anahesabu unamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anahesabu mwanangu unaniheshimu. Hatujatoboa, lakini hebu tujaribu kupambana, kujitahidi kufanya hilo jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mimi sijafika, lakini natamani nijitahidi kupambana kwa kadiri ya ninavyosikia moyoni. Ndivyo ilivyokuwa kwa Petro. Kuvua mchana, my friend, haiwezekani. Kuvua mchana haiwezekani. After all, hata usiku tulikosa. Kwa hiyo kama usiku yenyewe tulikosa, basi mchana ndo haiwezekani kabisa. Lakini kwa sababu mwamba amesema, kwa sababu mwamba amesema, acha niheshimu alichokisema. Just tu niheshimu alichokisema kwamba hiki ni kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana popote pale ambapo Biblia imezungumza habari ya kulifuata neno la Mungu vile linavyosema, imeambatana na kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa na nature ya kubreak barriers, nature ya kuvunja, nature ya kuondoa, nature ya kutoa vikwazo. Apewe sifa Yesu. Kwa mfano, kitabu kile cha Yoshua sura ile ya kwanza. Yoshua sura ile ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza. Nitasoma mstari ule wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, ili upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Performance yako haibase kwa sababu umesoma sana. Performance yako ina base, na that base ni wewe kuwa na uwezo wa kutafakari alichokisema Mungu. Kutafakari alichokisema Mungu, tafsiri yake ni kushindana kati ya hali halisi na tamko la Mungu juu yako. It's just a battle. Na Mungu anajua hiyo ndio lugha ya wewe kuwasiliana na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati mwingine, watumishi wa Mungu, this is the best way to pray. Kwa sababu kuna wakati ukitamani kutumia ufahamu wako, kuna matatizo yanakupiga mpaka unachanganyikiwa.
Unaweza ukasema toka Mungu katika jina la Yesu, alafu ukasema samani wewe. Umegongwa na kitu kizito my friend. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka mambo ya kushauri kuomba, unaona kama ni mchawi ananishauri kuomba. Kwa sababu gani? Kuna mahali umegongwa. Basi kuna mahali unakuta magumu mpaka unatamani iwe ndoto. Unafumba macho, unafumbua, unakuta kweli. Unafumba macho, unafumbua, unakuta kweli iko vile vile. Unatamani iwe ndoto. Umekutana na wakati mgumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe kuwasiliana na Mungu ni kujitahidi kuinvest. Kuinvest kwenye nini? Kwenye kile Mungu anakusikizisha kwenye masikio yako. Kwa mfano, mmepewa mstari wa wiki. Let it be your meditation. Liimbe tu. Liimbe tu. Liimbe tu hilo neno. Liimbe mpaka unaliclaim. Liimbe mpaka lizoe, alafu enjoy. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa hata mmeusahau. Sio mmeusahau. Hata umeusikia sasa. Hata huwezi kusahau kitu ambacho hujasikia. Wewe hata hujasikia. Nikikuuliza hapa utasikia Jose, mimi na mstari wangu, na mstari wangu. Mstari wako wapi Jose hujashika? Bwana Yesu asifiwe. Jose ana shida gani?